Mechi ya leo mmeiona, ilikuwa mechi ngumu, haikuwa mechi nyepesi. Mwarabu alikuwa bora nyumbani kwake na hatimaye tukaondoka 0-0 bila kufungana. Mchezo bado 50-50, chochote kinawezekana, wanaweza kufuzu wao au tukafuzu sisi. Hiyo aibu sisi hatuitaki ya kufuzu wao. Jambo pekee tunalotaka sisi ni kufuzu sisi, na ndio maana tumeanzia pale Addis Ababa Karume juzi kuzindua hamasa maalum kuelekea Jumapili. Leo tulikuwa Kibaha, mema mshamsha ilikuwa kubwa, Wanasimba wamehamasika, tiketi zinanunulika, mzunguko mpaka dakika hii zimeshanunuliwa tiketi zaidi ya 20,000.
Ubwela ubwela tu mwanangu.
Unaona nzuri, VIP zote zimekwisha, platinum tiketi zimeisha, Tanzanite zimekwisha. Wanasimba, jambo pekee ambalo tunataka kufanya sasa hizi kuisaidia timu yetu kwenda mbele ni kununua tiketi 3,000 kuja Benjamin Mkapa siku ya Jumapili. Lakini mbali na hapo tukawaachia timu peke yetu peke yao, likija kutokea tusilaumiane. Kama kweli unaipenda Simba basi njoo Benjamin Mkapa siku ya Jumapili. Viingilio rahisi kwa bei ya shilingi 3,000, unaiona timu yako ikifuzu kwenda group stage ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Ubwela ubwela tu mwanangu.
Wana Simba tuungane kwa Simba hii ambayo Bobeni atupa raha.
Sasa watu wa
Umesikia bila Mpanzu tayari.
Nimesikia.
Elie Mpanzu tayari miaka 3 tumempa.
ubwela ubwela tu mwanangu.
Kumbe tayari kabisa.
Tayari miaka 3 tumempa Jidani miaka 2, kandarasi miaka 2 ikiwa na option ya kuongeza mwaka mmoja kwa dola 270,000 kama signing fee, lakini mshahara dola 15,000 kwa mwezi mmoja, nyumba, furniture ambayo iko full AC with wifi pamoja na usafiri wa kutembelea BMW kapewa.
Tuje kwenye mechi yenu dhidi ya Ahli Tripoli.
Sisi hao
Ubwela ubwela tu mwanangu kama kawaida.
Mmekuwa mkikutana na vigongwa wa hususan timu za Kiarabu hizi, mnapata struggle sana kwenye kufuzu.
Kama kawaida kama kawaida. Kesho kutwa tunashinda kama kawaida. Ubwela ubwela tu mwanangu. Mimi jamaa wangu
Kwa hii game ambayo mnaenda kucheza Jumapili dhidi ya Ahli Tripoli, unaona kuna urahisi wote?
mechi sio nyepesi, ukiangalia namna ambavyo walikuwa bora wenzetu away, huwezi kusema ni mechi nyepesi ambayo tumeshashinda. Sisi wenyewe tunajua tuna mechi ngumu, na ndio maana unaona tuko kwenye hamasa, tukihamasishana mtaa kwa mtaa, kata kwa kata, nyumba kwa nyumba, kitanda kwa kitanda. Kila mwana Simba aache shughuli zake siku ya Jumapili aweze kuja Benjamin Mkapa, kwa sababu tunajua umuhimu wa mechi. Mechi sio nyepesi. Wale wa wachezaji wazuri kama Christopher Mabululu, Mohamed Akwara, Tien Manzi. Nadhani uliwaona wachezaji wao walikuwa bora siku ile, walikuwa wanaweza kupata matokeo, lakini kwa ubora wa Simba tulionao tukaweza kuzuia wasipate ushindi katika ardhi yao ya nyumbani, ili mechi ya pili ya Benjamin Mkapa tuitumie vyema kupata magoli, plus nguvu ya mashabiki tulionao Benjamin Mkapa, plus quality na ubora wa kikosi tunacho, plus falsafa za mwalimu Fadlu Davids. Tuna imani Jumapili hatoki Benjamin Mkapa.
ubwela ubwela tu mwanangu.
Mgeni rasmi Yusuf Kagoma, hii inaashiria kile alichofanya katika jiji la Tripoli, mmemheshimisha kumpa amani mgeni rasmi.
Ubwela ubwela tu mwanangu hapo kama kawaida
Anaitwa Yusufu Ali Kagoma, mtoto wa Kigoma aliyegoma kwenda Utopaxi au Ngobeni, akaja kwa wekundu wa Msimbazi. Mtoto wa Kigoma ambaye anajua thamani yake. Wao wana Simba tumeamua kumthaminisha, kumpa heshima kubwa ya kumpa ugeni rasmi wa mchezo ule. Ni hadhi kubwa kwa vile alivyocheza akiwa away uvunguni mwa Christopher Mabululu achukua mpira, uvunguni mwa Thierry Manzi anafanya ball blocks, interception, namna ambavyo aliwafanya vibaya Waarabu wa Libya, wakataka kuvamia uwanja, wakaanza kupiga makopo na mabomu, wakaanza kurusha. Tumesema zawadi pekee ambayo tunaweza kumpa ni kumpa zawadi hii ya ugeni rasmi kwenye mchezo wa Jumapili, kumwambia kaka Yusuf Kagoma, wewe ni mchezaji mkubwa na una hadhi ya kulipwa hela nyingi. Achana na wale matapeli wanaotaka kutapeli wakupe milioni 10, tena milioni 10 yenyewe disco disco, ndogo ya kijani hivi ya kijani, wanajijua, wataka kumtapeli Yusuf Kagoma.
Wakina nani hao dokta?
Yaani quality ya Kagoma ni milioni 30 kwa miaka 3. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Astaghfirullah. Mwenyezi Mungu atuepushe na moto wa jehanamu siku ya mwisho.
Inshallah.
Mwenyezi Mungu atuepushe na moto wa jehanamu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Astaghfirullah, astaghfirullah. Mwenyezi Mungu atuepushe na moto siku ya mwisho.
Inshallah.
Kuna watu watachoma moto huko wamesimama. Milioni 10 kwa mwaka, sio milioni 10 yenyewe unampa leo 500,000, kesho 200,000, kesho kutwa 50,000, baadaye unampa 40,000. Fanya vizuri. Ndio matapeli anataka kumpa Yusuf Kagoma. Akashtuka, akasema hapana, mimi nakwenda Simba, timu inayojua thamani ya wachezaji. Namuona mtu kama Awesu Ali Awesu leo ni star wa Simba na dunia nzima na mwimba Awesu Ali Awesu.
Nani asiyetaka kuimbwa? Ndio maana na Yusuf Kagoma akaamua kusaini Simba
Na kitu cha kujifunza kwa mashabiki wa Tripoli.
Kipo kwanza kuvaa jezi zetu. Wana Simba wote tuwe na utamaduni wa kuvaa jezi ambazo zinapatikana kwa Sunderland pale, ambaye ni kiti supplier wetu. Tujifunze kununua jezi kwa siku ya Jumapili. Kila mwana Simba aliyevaa jezi lao ya msimu huu, kwa sababu hii ndio alama ambayo inaku identify wewe ni mshabiki wa klabu ya Simba. Wewe ukiinua jezi ya klabu ya Simba kwa Sunderland pale kuna maduka ya Sunderland, wewe ndio mnakutambua mwana Simba mwenzetu. Ukija uvaa nguo nyingine, wewe sio mwana Simba mwenzetu. Kwa ni yangu wa Simba wote wakanunua jezi kwa maduka Sunderland, zimepunguzwa kwa asilimia kubwa. Sasa hizi zinauzwa jezi moja shilingi 30,000. Jezi zipo kwa wingi pale kwa maduka Sunderland Kariakoo, mtaa wa Msimbazi na mtaa wa Mkunguni. Upate uzi wako mzuri mweupe, mwekundu na bluu. Tukutane Jumapili kwenye mechi kubwa ya kuipeleka timu yetu kwenye group stage ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Dokta, tuangalie kibinu zaidi. Kocha Fadlu anapaswa kufanya nini ambapo anaenda kucheza dhidi ya Al Ahli Tripoli?
Mwalimu Fadlu Davids kwanza atakiwa aingie tactic approach tofauti na ile away aliyokwenda. Ukiangalia tactic approach ya mchezo wa away, alikwenda kwa kudefense zaidi, maana yake kuzuia wale wasipate goli. Kwa hiyo nini anatakiwa kufanya? Ni kuswitch mfumo kutoka kwenye mfumo uliokuwa kwenda kwenye mfumo wa 4-3-3. Mfumo wa 4-3-3 ni mfumo ambao utampa option mbili mwalimu Fadlu Davids. Option ya kwanza ni ya kuwashambulia kila dakika tatu, ndio tumefika goli lao, wapelekea presha kubwa ili waweze kutengeneza makosa yao wenyewe, na hayo makosa tuyatumie vizuri sisi kuyageuza kuwa magoli, kuwaadhibu wao. Mfumo huu pia utampa switch approach ya kufuata transition to defensive, kuzuia wakati tukiwa hatuna mpira. Itakuwa rahisi kwa winga zote mbili kuja kwenye eneo la katikati na midline block kwa kiungo chetu cha playmaker namba 10 kuja pia chini na hawa back four kuwa na watu 7 mpaka 8 nyuma ya mpira. Hiyo itakuwa rahisi kuwa press na kuwazuia na kutengeneza umbo zuri la kuzuia wakati tukiwa hatuna mpira. Kwa hiyo rahisi kujilinda na lango letu la nyuma kuwa safe.
Ukipewa option ya kwanza na mchezaji ambaye anaweza kucheza na nafasi ya nambari 10 kati ya Jean Charles Ahoua pamoja na Awesu Awesu, wewe kama kocha ungeanza na nani kwenye mchezo wa Jumapili?
Cheza Jumapili, mimi namba 10 naanza na Awesu Ali Awesu.
Kwa nini?
Awesu Ali Awesu wameshapata muunganiko wa moja kwa moja na kikosi cha klabu ya Simba. Ni mzuri kuna kupiga inner front pass, kuna kupiga pasi za ndani. Ni mzuri kwa kutengeneza nafasi. Ni mzuri kwenye kumiliki mpira Awesu Ali Awesu. Ni mzuri wa kwenye kufunga. Awesu kokote afunga. Nje ya box 14 zone anashuti nafunga. Awesu Awesu. Ni mzuri wa kumiliki mpira kwenye eneo la mazingira magumu, na ni mzuri wa macho. Yaani pasi zake zina macho, zile accurate pass. Kwa mimi nilianza na Awesu Awesu, alafu Jean Charles Ahoua nikamtupa eneo la kulia.